الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika darsa yetu ya kitabu Sahihu al-Bukhari, jana tulisimamia katika hadithi ya kwanza ambayo al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala amefungulia kitabu chake Sahihu al-Bukhari kwa hadithi hiyo. Na hadithi aliyofungulia ilikuwa inazungumzia masala ya nia, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Qala al-ulama rahimahumullahu ta'ala, qila, imesemwa katika sheria, innaman arada al-ghanimata sahaha al-azimata, hakika mtu yoyote ambaye anahitaji kupata ghanima. Ghanima maana yake ni ngawira, afanye bidii halafu mwisho wa siku apate faida. Kama anaingia katika uwanja wa vita anapigana apate ngawira, basi ili apate ushindi apate ngawira, Mwenyezi Mungu amruzuku hilo. Sahaha al-azimata, kwanza ahakikishe anasahihisha maazimio yake. Kama nia itakuwa si nzuri ya mpiganaji kwa mfano, basi Mtume sallam wakati mwingine alikuwa akiwarudisha watu ambao labda wameoa hivi karibuni, au watu ambao wana haja mbili tatu ambazo hawakuzitimiza. Mtume sallam akiwarudisha kwanza, anawaambia msije vitani, kwa sababu inachelewa. Mtume akichelea kwamba watu ambao nia zao haziko madhubuti, bado mioyo yao haikufungamana na haki ya Allah jalla jalalu, wanaweza wakawapigisha watu kwenye vita kwa sababu yao hiyo. Mtume anawarudisha, anawaambia rudini kwanza, kakaveni baadhi ya majukumu ya msingi kwanza. Huku akija mtu huku anatakiwa maazimio yake, moyo wake wa madhubuti, ndio ashinde vita apate na ngawira. Hapo makusudio ni nini? Nia ya mfanyaji jambo iwe imekaa vizuri katika moyo wake. Waman arada almawahiba saniya akhlasa an-niyya, na mtu yoyote mwenye kutaka nafasi tukufu, vyeo, hadhi mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi na aitakase nia yake wakati anapozifanya ibada zake. Waman akhlasa alhijrata, na mtu yoyote atakayetakasa ile hijra yake, kule kuhama kwake kwenye mji wa maasi kuelekea katika mji wa taa, kuhama kwake kwenye mji wa maovu kuelekea katika mji wa ibada, atakayefanya jambo hilo kwa ikhlas, dhaafa al-ikhlasu ajrahu, siku zote ile ikhlas itakuwa inamsafishia, inamuongezea ujira wake mbele ya Allah jalla jalaluhu. Kama tulivyoeleza jana kwamba haiwezekani kuwa sawa wale ambao nia zao zitakuwa maradufu madhubuti mbele ya Allah jalla jalaluhu na wale ambao nia zao zitakuwa ni dhaifu dhaifu katika matendo ya kiibada. Na wanasema wanavyuoni kama Mtume alivyosema sallama, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na mtu mwenye kuhama kweli kweli ni yule mwenye kuyahama yale aliyoyakataza Allah jalla jalalu. Ikiwa inafahamika kwamba Mtume kasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi wako wanavyuoni walioichukua hijra kule kuhama kwa hadithi ya Mtume iliyosema wal muhajiru, mwenye kuhama kweli kweli, man hajara ma naha Allahu anhu, ni mtu mwenye kuyahama yale mambo aliyokataza Mwenyezi Mungu. Sasa mtu mwenye kuyawacha hayo kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, si kwa sababu watu wanamsema, Si kwa sababu watu wanamcheka, si kwa sababu ya hadhi ya kidunia, ameyawacha kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Basi ile ikhlasi yake siku zote, dhaafa al-ikhlasu ajrahu, ikhlasi inakuwa inamwongezea ujira wake kwa ajili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi niyatan wa qasda, basi yoyote atakayehama maasi akahama maovu kwa ajili ya Allah na mtume wake, niyatan wa qasdan, kwa nia yake na makusudio yake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi thawaban wa ajra, basi huyo atakuwa mbele ya Allah tabaraka wa taala malipo ya kuhama kwake huko maovu, kuyaacha maovu, kuja katika taa, itakuwa anahesabiwa amelifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, thawaban wa ajra, katika hali ya kupata thawabu na katika hali ya kupata ujira. Ujira unakuwa umekamilika vizuri sana. Wa innama tunalu almatalibu biqadri himmati talib, wanasema wanavyuoni, na kwa hakika hupatikana haja mbalimbali kwa kiasi cha ile bidii na himma ya mwenye kutafuta. Imam Shafi'i anasema biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kwa kiwango cha tabu atakayoipata mtu ndiyo hupata yale mambo makubwa makubwa. Asiwe mtu anataka kuingia peponi alafu anaonekana mzembe mzembe, anataka kuingia katika pepo za hali ya juu katika Firdausi alafu analala usiku. Anasema Imam Shafi'i, waman talaba alula sahara layali, na mtu yoyote mwenye kutafuta ukubwa mbele ya Allah jalla jalaluhu, basi ataonekana anakesha usiku. Haiwezekani kabisa iwe mtu ataka pepo, iwe mtu ataka nafasi kubwa mbele ya Allah. Huko kuna mitume, huko kuna mashahidi, watu wamepigana vita, wamekufa katika uwanja wa vita, huko kuna watu kadha wa kadha. Kisha na wewe na mimi tunahitaji kufufuliwa katika gurupu la watu hao. Alafu umefanya nini wewe? Usiku kucha umelala, umeshindwa hata kuamka, rakaa mbili kuswali umekushinda. Imam Shafi anasema hapana, huyu inaonesha anafanya mchezo bado huyu. Man talaba al-ula sahara al-layali, mtu mwenye kutaka ukubwa huwa anaonekana kukesha usiku, na wanaonekana yaghusu al-bahra man talaba al-laali atarumu al-izza wa tanamu laylan. Hivi wewe unataka utukufu kisha unalala usiku? Yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Anasema Imam Shafi, waangalie watu wanapiga mbizi katika bahari, wanakwenda kuzama katika vina virefu vya bahari, hawana wanachokitafuta isipokuwa kitu cha kidunia tu. Man talaba al-laali, watu wenye kutafuta lulu, almasi, wanapiga mbizi katika bahari, wako tayari. Wengine wanakwenda kuchimba dhahabu katika migodi huko. Ukiangalia hilo shimo na kina mambo yanavyokwenda, unaweza ukashika mikono kichwa hivi, subhanallah, watu wanaingia huku, shimo linakwenda linakwenda chini kwa chini huko, maanake ikiporomoka dongo ndo wamekufa, ndo kaburi lao huko huko. Lakini watu wanakwenda na wanajitolea muhanga na wanakaa huko siku moja, siku mbili, siku tatu. Anajua mtu akitoka amepata kitu kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Huyu kajitolea muhanga kama huo wa kwenda kuchimba dhahabu kwenye migodi chini kwa chini. Mwingine anaingia chini ya bahari, vina virefu, fi dhulumatin thalath, huko anaingia huko, kiza baada ya kiza. Yote haya anatafuta nini huyu? Atafuta dunia maskini. Vipi wewe unatafuta akhira kubwa zaidi, halafu himma yako, bidii yako inaonekana ni ndogo sana. Wa innama tunalu almatalibu, na kwa hakika yanapatikana matalib, haja mbalimbali wanazozitafuta watu watazipata, biqadri himmati talibi, kwa kiwango cha bidii ya mtafutaji. Kwa hivyo kila ukiifanya ibada yako kwa ikhlas ya hali ya juu, ndivyo utakavyofika katika daraja za hali ya juu, kwa kiwango cha bidii yako. Wa innama tudraku almaqasidu, na kwa hakika si vinginevyo huwa yanadirikiwa, yanapatikana makusudio mbalimbali, ala qadri anai alqasidi, kwa kiwango cha tabu ya mwenye kukusudia, anavyohangaika, anavyopata tabu mpaka afike katika malengo yake. Basi hapo ndipo Mwenyezi Mungu humfanyie wepesi akafika pahala pale. Yote hii ni kuvutwa fahamu zetu kuifahamu innamal a'malu binniyati. Matendo yetu haya yatalipwa kwa kiasi cha nia ya mtu vile alivyonuia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, Na anasema moja katika wanavyuoni, sijawahi kuugua ugonjwa ukanipa tabu kuutibu ukanishughulisha kuliko nia yangu wakati wa kufanya ibada pale. Ugonjwa unanisumbua sana huu. Hakuna ugonjwa mzito kama huu, mtu kupambana na nia yake ikawa safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pale anapolifanya jambo, hususan mambo ambayo ulimwengu au watu wanayatupia macho hivi. Maana kuna baadhi ya mambo mtu anafanya huwa ni lake peke yake, anasimama anaswali, anasimama anafanya kitu kadha kadha, yani mambo ambayo ni ibada inabakia kwake. Lakini kuna baadhi ya mambo watu huyatupia macho hivi, mtu anasomesha, mtu anaswalisha, mtu anafanya kadha wa kadha, ni mambo ambayo ulimwengu, jamii inamtazama. Hapo ndo pahala penye hatari zaidi, hapo panapotaka mtu auweke moyo wake sawa sawa, mswalishaji, mwenye kuadhini, msomeshaji, wenye kutoa sadaka, wenye kutoa zaka mbele za watu. Hapo ni pahala ambapo mtu anatakiwa auweke moyo wake vizuri, la sivyo mbele ya Mwenyezi Mungu anaweza kukutana patupu. Sasa wa fil haqiqati, ukitizama kwa uhakika, la alaqata baina hadha alhadithi bi umuri alwahyi, hakuna mafungamano yoyote baina ya hadithi hii innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo watu watalipwa matendo yao kwa nia. Hadithi hii haina mafungamano kabisa na mlango aliyoupa kichwa cha habari Imam Bukhari, babu kaifa kana badul wahyi ila rasulillah. Huu mlango unazungumzia mambo vipi ilikuwa zile hali na mambo yaliyotokezea mwanzoni mwa wahi, mtume anapewa utume, mwanzoni mambo gani yametokea pale. Hii hadithi ukitizama kwa uhakika haina mafungamano yoyote na huu mlango, lakini Imam Bukhari ndo kaifanya hadithi ya mwanzo katika mlango huu, bali ndiyo hadithi ya mwanzo katika kitabu chake. Pana mambo makubwa ameangalia mbali. Mwingine mwanafunzi anaweza akasema, mbona hadithi hii na kichwa cha habari hamna mafungamano? Kweli, la alaqata baina hadha alhadithi wa umuri bihumuri alwahi, hakuna kabisa mafungamano ya hadithi hii kwamba kila amal italipwa kwa nia na mambo ya wahi haifungamani kabisa hii. Lakini badaa bihi al-Bukhari rahimahullah, ameanza kwa hadithi hii al-Imam al-Bukhari liyubayina ala al-qari'i, ili ambainishie msomaji wa kitabu chake, ili ambainishie mwanafunzi anayesoma dini. Mwanzo tu akifungua kitabu akutane na hadithi innamal a'malu binniyati. Baba, weka moyo wako vizuri. Liyubayina ala alqari, ili ambainishie msomaji anna al-amala, ya kwamba amali yoyote anayoifanya, hususan amali ya kutafuta ilmu, yajibu an yakuna mukhlasan lillahi, hiyo amali hiyo inawajibika iwe imetakaswa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe si umeshika kitabu unatafuta ilmu, basi utafutaji wako wa ilmu hakikisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ili uondoshe ujinga katika nafsi yako na uje uisaidie jamii ambayo imekuzunguka, uje utetee sheria ya Mwenyezi Mungu. Iwe nia ni hiyo, isije ikawa nia ni jambo jingine lolote, wanione, wanjue, wansikie, watanikoma. Ili na wewe uwe unatajwa pindi watakapotajwa wasomi. Wakitajwa mashekhe na wewe jina lako limo, wakitajwa kina fulani na fulani na wewe jina lako limo, au uende ukashindane na watu, ngoja nsome kisha waje wanitambue. Haya yote Mtume kayekea makatazo mazito. Man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allahi, Mtume kasema yoyote anayetafuta ilmu ambayo inatafutiwa radhi za Mwenyezi Mungu, ilmu ya sheria ya dini, Qur'ani, hadithi. Hii elimu watu wanatafuta radhi, Mwenyezi Mungu awaridhie, yeye anaitafuta ilmu hiyo. La yatulubuhu au la yataallamuhu illa liyusiba au liyanala bihi aradhan min ad-dunya, yeye akawa haifunzi elimu hii isipokuwa apate kitu katika dunia. Lam yarih arfa aljanna, mtu huyu hatopata harufu ya pepo kabisa kabisa, mtu ambaye anatafuta ilmu. Au katika riwaya faliyatabawa maq'adahu minan nar. Man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah liyubahi bihi alulama au liyumari bihi sufaha Au liyusarrifa wujuha nnasi ilayhi faliyatabawa maq'adahu minan nar. Anayetafuta elimu ya kutafutia radhi za Mwenyezi Mungu, yeye anaitafuta elimu hii liyubahi bihi ulama, ili ajifakharishe mbele ya wasomi, na mie nimo, na mie nimesoma, nimesoma huku na huku na huku kwa shekhe huyu na huyu na huyu, mimi haniingii mtu mie, mimi ndo ili iweje? Au yumari bihi sufaha, au awabeze na kuwasimanga watu wapumbavu. Utanambia nini mimi? Umesoma wapi wewe? Sisi tumesoma pahala fulani, wewe umesoma wapi? Huna uliposoma, nyamaza kimya, usizungumze kitu. Yani awabeze watu, awasumbue watu kwa elimu yake. Au yusarrifa wujuha nnasi ilaihi, au azigeuze nyuso za watu kwake yeye, kwamba ndo kisharudi kusoma watu iwe sasa msimsikilize fulani, hana ilmu yule, sisi ndo wasomi, tumerudi, tumetoka pahala fulani, ilmu ziko kwetu sisi. Kwa hivyo watu wote sasa imekuwa hafai kusikilizwa, wanaofaa kusikilizwa ni yeye tu na watu wawili watatu. Au yusarrifa wujuha nasi ilaihi, au azigeuze nyuso za watu kwake yeye. Mtume kasema mtu kama huyu faliyatabawa maq'adahu minan nar, hana ikhlas, basi na ajiandalie makazi yake katika moto wa Jahannam. Tayib, walihadha qala alulamau. Imam Bukhari ameileta hadithi hii kwa sababu ambainishie mwanafunzi, unasoma, weka moyo wako sawa. Wa an yurida al-insanu, na anakusudia Bukhari awe na malengo mwanadamu biamalihi, kwa amali yake anayoifanya, ad-dara al-akhirata, awe siku zote anakusudia kupata nyumba ya akhira huko mbele ya Mwenyezi Mungu, yani apate pepo. Ndio makusudio ya Imam Bukhari kuiweka hadithi hii katika mlango huu wenye kuzungumzia mambo ya wahi, hata kama haina mafungamano, lakini makusudio tu weka nia yako sawa sawa. Na wanasema wanavyuoni, anastahiki kila mwenye kuandika kitabu mwanzo wa kitabu chake aiweke hadithi hii, ili mwanafunzi auweke vizuri moyo wake. Baba unasoma, lakini weka moyo wako vizuri kwa ajili ya Allah. Qala al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala, amesema Abu Ali Al-Fudail bin Iyadh rahimahullah fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Mwenyezi Mungu amekuumbeni, khalaqa al-mauta wal hayata, ameumba mauti, ameumba na uhai. Tuwe tunaona watoto wanazaliwa tunafurahi, na wakati mwingine tunaona watu wanakufa tunahuzunika. Hivi ndiyo system ya maisha ameiweka Mwenyezi Mungu ili wazingatie wenye kuzingatia. Maisha haya si ya kudumu, wengine wanazaliwa, wengine wanakufa. Yote haya yamewekwa hivi ili yabluwakum, ili Mwenyezi Mungu akujaribuni. Wale wenye akili timamu watafahamu kwamba tunajaribiwa. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atakuwa ahsan amala, ni mwenye matendo mazuri zaidi, kwa sababu akifahamu kwamba kama nimezaliwa basi nitakufa, kwa sababu ndo system ya maisha ilivyo, wanazaliwa wanakufa, na mimi kama nishazaliwa basi ninasubiri kufa. Basi kama unasubiri kufa, jiandae baada ya kifo unakutana na nini. Sasa Mwenyezi Mungu katujaribu hapa tulipo, hapa tunajaribiwa, nani atatenda matendo mazuri zaidi? Kwenye aya hii anasema Al-Fudail bin Iyadh, ukisikia matendo mazuri zaidi, maana yake akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale matendo yanayofanywa kwa ikhlas zaidi na matendo yenye kuswibu katika sunna zaidi. Tendo lifanywe kwa ajili ya Mungu peke yake, kisha aigwe Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tendo hilo. Hapo ndio ahsanu amala, hilo ndo tendo zuri zaidi. Wale walioko pale hawakumfahamu aliposema akhlasuhu wa aswabuhu, hilo tendo liwe ni kwa ikhlasi zaidi na hilo tendo liwe katika kusibu zaidi. Qila ya aba Ali wama akhlasuhu wa aswabuhu, pakasemwa pale, ewe baba yake Ali, ni lipi hilo tendo ambalo litakuwa akhlasuhu, limefanywa kwa ikhlasi zaidi, yani limetakasika zaidi, wa aswabuhu, na limesibu zaidi. Qala, anasema innal amala idha kana khalisan, hakika tendo analolitenda mwanadamu pindi litakapokuwa limetakasika safi, walam yakun sawaba, lakini halikuwa limesibu usawa kama inavyotaka sheria. Sheria imefundisha tendo litendo hivyo, tendo hilo lam yuqbal, halikubaliwi. Hata kama mfanyaji nia yake ni nzuri sana, amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini sivyo ilivyofundishwa, sheria haikutaka hivyo. Lam yuqbal, hilo tendo halikubaliwi. Wa in kana sawaban, Na kama tendo hilo litakuwa limesibu sawa sawa, mtu amefanya kama Mtume alivyofundisha, walam yakun khalisa, lakini tendo hilo halikuwa limetakasika, lam yuqbal, vile vile halikubaliwi. Hata mtu afanye kwa kufuata sunna vipi, amepatia kila kitu, lakini moyo wake haukutakasika, lam yuqbal, halikubaliwi. Hatta yakuna khalisan sawaban, mpaka tendo hilo liwe limebeba sifa zote mbili, limetakasika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawaban, limesibu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wal khalisu ma kana lillahi, na tendo lililotakasika ni lile ambalo limefanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wasawabu ma kana ala sunnati, na tendo lilosibu ni lile ambalo litakuwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haya yalikuwa ni baadhi tu ya maelezo yenye kuhusiana na hadithi hii ambayo tumeisoma, innamal a'malu binniyati. Hakuna mafungamano hadithi hii na mlango tunakwenda nao, lakini makusudio kwanza, darsa hii tunakwenda kuisoma, lazima kila mwanafunzi aweke moyo wake barabara vizuri, bali imfunze kuwa tendo lolote analotaka kulifanya lazima liwe analifanya kwa ikhlas, atalipwa kwa mujibu wa nia yake alivyonuia kila mwanadamu. Hayo ndo malengo makubwa ya Imam Bukhari kuiweka hadithi hii kwanza kabla ya kuleta hizo hadithi ambazo amekusudia kutufundisha katika mlango huu. Sasa anasema alhadithu thani, hadithi ya pili katika Sahihu al-Bukhari, kaifiyatu itiyani alwahyi. Sasa tunaangalia vipi ulikuwa unakuja wahi, kaifiyatu majii alwahyi, vipi ulikuwa unakuja wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam al-Bukhari, hadathana Abdullah ibn Yusuf, ametuhadithia sisi Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi al-Manzil, ambaye yeye asili hasa amepatikana maisha yake katika mji wa At-Tinnis, lakini sio kwamba amezaliwa hapo. Al-Manzil amefikia hapo, biashara, masomo, harakati za kidunia zimempeleka katika mji wa Tinnis. Ad-Dimishqiyu al-asl, lakini asili yake huyu ni mtu kutoka Damascus, Dimashq. Abdullah ibn Yusuf qala, amesema Abdullah ibn Yusuf, akhbarana Malik, ametupa habari sisi Malik, yani Ibnu Anas. Malik ibn Anas huyu maarufu imami dari lhijrati, ambaye yeye anaitwa imamu wa mji waliofanya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani palikuwa pana wanaovyuoni wengi, lakini kwa nafasi yake aliyompa Mwenyezi Mungu ikawa yeye anaonekana ndiyo top katika mji wa Madina. Katika zama zake hizo alikuwa yeye ndo ameshika number 1, Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Na huyu ni imamu nambari 2 katika maimamu wanne wa Ahlus Sunna wal Jamaa, baada Abu Hanifa tufuatia Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Bas anasema Abdullah ibn Yusuf ametupa habari Malik ibn Anas an Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, na yeye Malik ibn Anas anapokea habari kutoka kwa Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam an abihi, na Hisham naye amepokea habari kutoka kwa baba yake an Aishata ummi almu'minina radhiyallahu ta'ala anha, na yeye Hisham ibn Urwa ambaye yani Urwa ibn Zubair anasimulia kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema kama qala Allah. Kwa nini mama Aisha anaitwa ummi almu'minina, mama wa waumini? Sema qala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake za mtume ni mama zao waumini. Ndio maana utakuta pahala akitajwa mke wa mtume inasemwa ummul mu'minina, huyu ni mama wa waumini, au vile vile inasemwa ummul mu'minati, mama waumini wa kike. Yani waumini wote wake za mtume ni mama zao. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, wa azwajuhu ummahatuhum, na wake za mtume ni mama zao. Fil ihtirami, katika kuwaheshimu, watauqiri, na kuwanyenyekea, walikrami, na kuwatukuza, wataadhimi, na kuwanyenyua juu.
Wa tahrimi nikahihinna, na kule kuwa haram kuwaoa wake za mtume baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo maana ikisemwa ummul mu'minina, huyu ni mama wa waumini, ni haram kumwoa. Allah tabaraka wa taala anasema wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, haiwezekani kwenu nyinyi waumini kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, msimkere huyu. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan, wala msije mkaoa wake zake badala ya yeye kuondoka duniani. Hii ndiyo maana kuambiwa wake za mtume ni mama wa Waislamu wote, katika hishma, katika kutukuza, katika kupembejekea, katika kuheshimu, katika vyote vile ambavyo mtu anastahili kumfanyia mama yake, basi wake za mtume wanastahiki hivyo vile vile. Bas anasema mama Aisha ambaye yeye ni ummul mu'minina, anna al-Harith ibn Hisham, ya kwamba bwana mmoja anaitwa Harith ibn Hisham al-Makhzumi, ambaye kabila lake ni katika Bani Makhzum, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqala, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi: ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa yaatika alwahyu, tuna hamu sana maswahaba wako tujue vipi ilikuwa unakujia wewe wahi. Tutasema mtu yoyote ambaye ana hamu na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atakuwa na hamu ya kuyajua mengi, atapekunyua huku na kule mpaka ayajue mambo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi siku hiyo Al-Harith ibn Hisham anakwenda kumuuliza Mtume mambo ya miaka nyuma, vipi wahi ulikuwa unakujia wewe? Ai, yani kaifa yaatika alwahyu nafsuhu, vipi ulikuwa unakujia ule wahi nafsi yake, ulikuwa unakuja katika sampuli gani? Au inawezekana makusudio ya suala hili, kaifa yaati ilaika almalaikatu bilwahyi, vipi alikuwa anakuja kwako wewe malaika kukuletea wahi. Swali linaweza kubebwa katika ihtimali zote mbili. Kaifa yaatika alwahyu, vipi ulikuwa unakujia wahi? Inawezekana muulizaji anakusudia ule wahi wenyewe ulikuwa ukija kwa sampuli gani, au vipi alikuwa anakuja malaika kukuletea wahi wewe. Lianna isnada al-itiyani ila alwahyi majazun, wanasema wanavyuoni kwa sababu kuegemeza kule kuja kwa wahi hii ni majazi katika lugha, ni fumbo hili, kwa sababu wahi si mtu, si kwamba una miguu, si kwamba una akili. Wahi ni habari, maelezo Mwenyezi Mungu anamfunulia mtume wake. Kwa hivyo ukisemwa vipi unakuja, vipi unakuja, chenye kuja maana yake ni kitu labda kina miguu au kina hivi kina vile, kinatoka pahala kinakuja. Sasa ukisema wahi unakuja, maana yake hiyo kwenye lugha au kisheria inaitwa majazi, ni kupiga fumbo hilo. Wanasema fa inna al-ityana haqiqatun min wasfi hamilihi, kwa hakika kule kuja kule kiuhakika hiyo ni sifa ya yule aliyebeba wahi. Ndio maana baadhi ya wanavyuoni moja kwa moja maelezo haya au swala hili wakalichukua kwamba mtume alikuwa anaulizwa vipi alikuwa anakuja kwako malaika kukuletea wahi. Kwa nini? Wanasema kwa sababu wahi hauwezi kuja mpaka uletwe. Kwa hivyo kaifa yaatika alwahyu, vipi ulikuwa unakujia wahi, kwa maana kaifa yati ilaika almalaku bilwahyi, vipi alikuwa anakuja malaika kwako wewe kukuletea wahi. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, ahyanan, wakati mwingine, yani auqatan, baadhi ya nyakati. Hii ni lugha yenye kuonyesha kwamba wahi ulikuwa unakuja kwa vipindi tofauti tofauti na unakuja kwa hali tofauti tofauti. Sasa ahyanan, baadhi ya wakati, yaatini, huwa unanijia mimi huo wahi, mithla salsalati aljarasi, mfano wa kelele za kengele, sauti za kengele. Yani aljaras ni lile kengele la chuma ambalo linakuwa kama Bakuli hivi ndani ndo mna chuma, likitikiswa ili bakuli la chuma, kile chuma kilichomo ndani ndo kinagonga kile, kinalia tum tu, kinagonga ile chuma. Ndo kengele ya mtindo huo, ambayo pengine wakati mwingine hufungwa nayo paka au hufungwa mbwa. Kuna vikengele fulani hivi vya duara, lakini ndani kuna kama kichuma hivi, akitikisika yule paka basi kile kichuma kinagonga, kinalia kile, ndio inaitwa aljaras. Sasa Mtume anasema wakati mwingine ulikuwa unanijia wahi mfano wa makelele ya kile chuma kinavyogonga ting ting ting, yani naisikia hivyo kwenye kichwa changu kinapiga kweli kweli. Yani yaatini, unanijia mimi wahi mushabihan sauta salsalati aljarasi, ule wahi unashabihiana, unafanana na sauti ya kelele za kengele wakati inapiga, au mvumo. Salsala tunasema kama vile mvumo wa kengele. Wa huwa sautu alhadidi, wanasema wanavyuoni, na hiyo inakuwa ni sauti ya kile chuma. Yaqa'u ba'dhuhu ala ba'dhin, pindi chuma hicho vinapogongana baadhi yake kwa baadhi ya vingine, vile kigonga tum tum tum. Anasema Mtume, wakati mwingine mimi huwa ninahisi hivyo. Qila, wakasema baadhi ya wanavyuoni, as-salsalatu almadhkura, hiyo sauti ya vyuma iliyotajwa hapa katika hadithi, sautul malaki bilwahyi, hiyo inakuwa ni ile sauti ya malaika kwa ule wahi anomfikishia Mtume. Yani yule malaika ashakuja mbele ya Mtume swalla sallama, sasa anamwambia Mwenyezi Mungu anakwambia 1 2 3. Ile sauti inavyokuwa nzito, inavyomshughulisha Mtume, basi inakuwa ni kama vyuma vinagongwa katika kichwa chake, pu, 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 haelewi kitu. Na wakati huo Mtume anatoka kabisa katika level au hali ya kibinadamu kabisa. Baadhi ya wakati maswahaba humuona hivyo, adu zama anapata tabu Mtume swalla sallam katika hali hiyo ya kumjia wahi mithla salsalati aljaras. Kwa hivyo baadhi wanavyuoni wanachukulia kwamba ni ile sauti ya malaika ile ilivyokuwa nzito ndiyo inakuja kwa mshindo kama huo. Waqila, lakini pia imesemwa na baadhi ya wanavyuoni wengine, sautu hafifi malakil wahi, ni sauti ya zile mbawa za malaika anayekuja kuleta wahi. Yule malaika anapokuja, malaika wameumbwa na mbawa. Mwenyezi Mungu amethibitisha hilo katika kitabu chake, anasema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardh jailil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa arbaa. Amesifika na kutukuka Mwenyezi Mungu ambaye ameumba na kuvumbua mbingu na ardhi, akawaumba malaika na kuwafanya kuwa ni wajumbe wake wa kupeleka habari, na malaika hao ni wenye mbawa mathna, wengine wana mbawa mbili mbili, wa thulatha, na wengine wana mbawa tatu tatu, wa rubaa, na wengine wana mbawa nne nne vile vile. Na hapo sio mwisho, yazidu fil khalqi ma yasha, Mwenyezi Mungu anawaongezea katika maumbile wale wale malaika awatakao. Kuna wengine wana mbawa 100, mbawa 600, mbawa 700, alimradi kwa umbile la ukubwa wake ndio hupewa hizo mbawa. Kwa hivyo wako baadhi ya wanavyuoni waliofahamu kwamba hiyo sauti nzito mfano wa chuma cha kengele kinavyogonga huwa ni ile wakati malaika yule anatua pale kwa Mtume swalla sallam mbele yake, vile anavyotua basi unakuwa unatua mshindo kama unavyoona ndege hivi inavyotua. Hizi ndege hizi aeroplane zinavyotua ule mshindo wake au mvumo wa zile mashine zinavyovuma, basi ndo kama vile malaika akitua huwa anavuma kwa nguvu, basi hilo huwa linamshughulisha sana Mtume. Walhikmatu fi taqdimihi, wanasema na hikma ya Mwenyezi Mungu katika kulitanguliza hilo kabla ya Mtume swalla sallama kufahamishwa jambo, linatangulia kwanza jambo hilo, mshindo mkubwa kama huo. An yaqraa sam'ahu alwahyu, makusudio ni kwamba ule wahi uende moja kwa moja ukagonge katika masikio yake. Fala yabqa fihi muttasi'un lighairihi, isibakie katika masikio ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama muttasi'un, sehemu yoyote ya kupenya sauti ya kidunia, lighairihi, pasi na huo wahi. Yaani panapelekwa sauti nzito kali mno, ili mtume asisikie chochote kinachosemwa huko duniani kwamba kuna makelele, kuna mambo. Akili yake yote anachokisikia yeye ni wahi tu, huko duniani asikii kitu.
Anasema hiyo ni maandalizi yanaandaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume anasema baada ya kusema wakati mwingine wahi huwa unanijia mfano wa mvumo wa kengele. Anasema wa huwa ashadduhu alayya, na sampuli hiyo ya wahi hiyo, yani wahi ukinijia kwa staili hiyo mfano wa sauti za kengele, ashadduhu alayya, hiyo ndiyo nzito zaidi juu yangu mimi. Ay yani hadha an-naw'u min alwahyi, aina hii ya wahyi, ashaddu min ghairihi, hii inakuwa ni nzito kuliko aina nyingine. Maana yake wa hadha yadullu, jambo hili au kauli hii ya Mtume inajuilisha ala anna alwahya kullahu shadidun, wahi wote ni mzito. Unapoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi unakuwa si mwepesi, kila sampuli ya wahi inakuwa ni nzito. Lakini hadhihi sifa, sifa hii aliyoitaja hapa, mithla salsalati aljaras, sifa hii ashadduha ndiyo kubwa zaidi kuliko sifa zote, sampuli zote za wahi ambazo alikuwa akikabiliana nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban, bila shaka wahi unapokuja kwa Mtume unakuwa unamsumbua, unakuwa ni mzito, lakini hii sifa aliyoitaja hapa anasema wa huwa ashadduhu alayya, na namna hii ndiyo kubwa zaidi juu yangu, inanitesa sana, inanisumbua sana. Wa huwa wadhihun, na hilo jambo liko wazi kwa kila mwenye kuzingatia. Lianna alfahma min kalamin mithli salsalati aljaras, mithli salsala, kwa sababu mtu kufahamu maneno ambayo yapo katika mfano wa kengele, yani ndo hapo ndo anaambiwa hapo, ndo wahi huo, ndo malaika anatoa sauti yake, anamwambia Mwenyezi Mungu anakwambia hivi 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 hivi, kule makengele ting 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 kinagonga kichwa kinasumbua. Mtu kufahamu maneno yanayozungumzwa kwa sampuli kama hiyo, inakuwa jambo hilo ashkal, lina mashaka zaidi, linamtesa zaidi, min alfahmi min kalami rajuli, kuliko mtu kufahamu maneno ya mtu wa kawaida. Yani kama malaika atakuja kwa sampuli ya binadamu wa kawaida, halafu akawa anazungumza naye bitakhatubil ma'hudi, kwa mazungumzo yaliyozoeleka. Tutaona mbele hadithi nyingine zinakuja, malaika wakati mwingine anakuja kwa Mtume sallama, anajifanya tu kama binadamu wa kawaida, anajifanya kama binadamu wa kawaida, kisha anakuja anazungumza naye pale, basi alafu anaondoka. Kwa hivyo kufahamu maneno kwenye sampuli hii, kaja mtu anazungumza naye, hilo jambo ni jepesi kulinganisha na mtu kufahamu maneno wakati zinabua kelele. Angalia wewe wakati unasoma unafanya pirika zako, alafu kuna watoto au kuna watu wanakufanyia kelele, kuna mtu kawasha mziki, kuna mtu anafanya hivi, vipi unafahamu mazungumzo wewe? Sasa hivi hapa wapite watu na pengine na gari tu hapo nje waanze kufanya kelele, itabidi tustopishe mazungumzo kwanza, tuwapishe wapite, mshamaliza, sisi tunaendelea kusoma. Kwa nini? Kwa sababu kufahamiana wakati wa makelele ni tabu. Ndio maana unavyoona anasema wa hadha wadhih, hili jambo liko wazi. Astahili Mtume kusema kwamba hii sampuli ya wahi ilikuwa ni ashadduhu alayya, inanipa tabu zaidi kwangu mimi. Waqad qala Allahu ta'ala, na kwa hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi tutaliweka kwako wewe juu yako Muhammad qawlan thaqila, neno zito. Tunapokuletea wahi usifikiri kwamba wahi utakuwa ni mchezo mchezo. Wahi ukija, hili ni neno zito, lazima ujiandae barabara kupokea wahi. Qawlan thaqila, haya maneno anatamka Allah jalla jalalu, anamwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika sisi ewe Muhammadi tutaweka kwako wewe maneno yaliyokuwa mazito, yani wahi Qur'ani ikishuka itakuwa ni nzito. Walaqad nazala alayhi alwahyu dhata yawmin, na kwa hakika uliteremka kwake yeye wahi dhata yawmin, siku moja katika masiku. Mtume kakaa hivi, wa ra'suhu, na hali ya kuwa kichwa chake, ala fakhidhi Zaidin radhiyallahu anhu, amekilaza kwenye paja la sahaba wake akiitwa Zaid. Kichwa kimelala juu ya paja la sahaba wake, Mtume kapumzika hivi. Basi hapo sasa ukawa unateremka wahi.
Sema hadithi, fakada yarudduha, basi kile kichwa kilivyokuwa kinatetemeka wakati mtume ndo ule wahi unashuka, kile vibration iliyokuwa inapatikana katika, yani kutoka kwa mtume sallam, fakalikuwa kilikaribia kile kichwa kuvunja mguu wa sahaba. Kichwa cha mtume kimelala kwenye paja la sahaba, basi vile mtetemeko unavyotetemeka mpaka sahaba ashtuka, mbona hivi? Ajua huu wahi unashuka hivi sasa. Hiyo tabu ilikuwa inapatikana kwa mtume sallam. Alafu sasa hivi watu wanasema usubiri ufike mfunguo sita tumchezee maulidi, ngoma mtindo mmoja. Wahi aliyokuja nao kutufundisha mafundisho alikuwa anayapokea kwa tabu kama hiyo. Alafu watu wanakuja na kufanya mambo ya kipuuzi puuzi, kucheza cheza ngoma, tumsherehekea mtume. Mtume asherehekewa hivi? Ushaona wewe wahi mtume kaubeba vipi? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Basi hivi kwa ngoma na vinanda na miziki? Hapana, tumefahamu vibaya. Basi siku hiyo unashuka wahi na kichwa chake kimekaa juu ya paja la sahaba wake Zaidi radhiyallahu anhu, fakada yarudduha ay yaksuruha, alikaribia mtume kuvunja mguu, yani paja la sahaba wake. Wa innama kana shadidan alaihi, na kwa hakika ulikuwa wahi unakuja hali ya kuwa ni mzito juu yake mtume sallama, liyastajmia qalbahu, ili aweze kukusanya moyo wake, akijua kwamba ninaletewa wahi ajikusanye vizuri, afanye preparation, maandalizi kwenye moyo wake, fayakunu awaa lima samia, ili apate kuwa awaa, anahifadhi zaidi, anaelewa zaidi, lima samia, kwa yale anayoyasikia. Maana yake hapo atoka katika kabisa fikra za kidunia, kaa katika stable ya sawasawa. Mambo makubwa sasa hivi nataka kuambiwa hapa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, huo wahi unakuwa ni mzito, unanijia mimi mfano makengele, lakini baada yake fayafsimu anni, huwa inaniondokea mimi ile hali, yani fayafsimu anni alwahyu walmalak, huwa unaniondokea ule wahi na yule malaika, zile sauti baadaye zinatulia, mivumo pa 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 pa, vumo vumo vumo. Baada ya muda fayafsimu anni, inaniondokea mimi. Walmuradu, na makusudio yake aliposema yafsimu anni, inaniondokea, yani yaqla'u wa yatajalla ma yaghshani min alkarbi washidda. Yaqla'u huwa inang'oka, kama mtu unavyoona anang'oa mti na shina lake chini, mizizi inang'oka, maanake inaondoka kabisa kabisa. Wayatajalla, na inakaa wazi, inaepukana, ma yaghshani, yale yaliyokuwa yamenifunika mimi, min alkarbi wa shidda, katika tabu na shida zote zinaondoka, narudi katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Wa aslu lfasmi alqat'u, na wanasema wanavyuoni asili ya neno alfasmu lililotumika katika hadithi fayafsimu anni, huniondokea mimi. Asili yake neno hili alqat'u maana yake ni kitu kukikata moja kwa moja kikakatika, kama wa minhu qawluhu ta'ala, na katika hayo maana ni kauli ya Allah mtukufu aliposema faqad istamsaka bilurwati alwuthqa lan fisama laha. Mwenyezi Mungu anasema faqad istamsaka bilurwati alwuthqa faman yakfur bitaghuti, mtu atakayekufuru akawakataa mataghuti wote, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah sawasawa, faqad istamsaka, huyu mtu atakuwa ameshikamana bilurwati alwuthqa, na kamba iliyokuwa madhubuti, lan fisama. Angalia neno hili anatumia Allah, lan fisama. Infisamun ni masdar ambayo infasama yanfasimu infisam, na ndiyo asli ya neno lilotumika katika hadithi hapa, fayafsimu anni, fasama yafsimu, ndio asli hiyo. Kwa hivyo lan fisama laha bimaana lan qitaa laha, wallahu samiun alim. Kwa hivyo fayafsimu anni, kisha zile sauti za malaika zinazonipa tabu huwa zinaniondokea mimi. Waqad waaitu, na kwa hakika inakuwa tayari nishafahamu mimi zinaponiondokea zile sauti. Waqad waaitu ai fahimtu, Mimi tayari ninakuwa nishafahamu, wa jamaatu, na nishayakusanya vizuri, wa hafidhtu, na nishahifadhi vizuri, anhu ay anil malaki, kutoka kwa yule malaika aliyekuja kuniletea ule wahi kwa mshindo mkubwa. Akiondoka tu huwa mimi tayari nishafahamu ma qala, yale aliyosema, yani alqaulu alladhi jaa bihi, ile kauli ambayo amekuja nayo yule malaika. Nikirudi katika hali yangu ya kawaida ya kibinadamu, tayari kila kitu nakuwa nishakihifadhi. Tena hapo ninaweza kuhadithia, sasa hivi zimeshuka aya, Mwenyezi Mungu kaamrisha kadhaa, Mwenyezi Mungu kakataza kadhaa. Ikiondoka tu ile, mimi nakuwa nishafahamu kabisa. Maanake ule wakati wa mshindo ule ndo wakati ule ndo ninagandisha kwenye kichwa changu. Na katika baadhi ya riwayati ambazo zimekuja katika mtindo wa udhaifu, Mtume sallam anasema akiletewa wahi kwa sampuli hii huwa hasahau milele, hasahau tena. Tofauti na wahi ambao anaweza akaja malaika hivi kwa sigha au kwa hali ya kibinadamu akazungumza naye akamwambia 1 2 3, mara nyingine huwa kama yanamtoka. Ndio maana Mtume anakutikana wakati mwingine alikuwa na papara papara kubwa, akisha kumuona tu malaika yule anakuja, basi anajiandaa kabla malaika hajasema, anataka kusema yeye, alimbali anawahi mwanzo. Mtume sallam, Mwenyezi Mungu akamwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, hebu usiwe na papara, usihangaishe ulimi wako kwa kuifanyia haraka Qur'ani. Tulia. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, hakika sisi ni juu yetu, hilo ni jukumu letu. Jamaahu, kuikusanya katika moyo wako, wa qur'anahu, na kukusomesha wewe. Usifanye papara, utaelewa tu. Fa idha qara'nahu, pindi sisi tutakapoisoma, yani malaika anapokusomea aya, fattabi' qur'anahu, wewe watakiwa fuatilizia kile kisomo anachokusomesha. Thumma inna alaina bayanahu, kisha hakika ni juu yetu sisi kukubainishia wewe aya hii inakusudia nini. Usifanye papara. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wala hutosahau. Kwa hivyo zimekuja baadhi ya riwaya za kuonyesha kwamba wakati mwingine mtume alikuwa anasahau yale maelezo anayopewa na malaika yanamtoka, lakini ukimjia wahi kwa sampuli hii, anasema waqad wa'aitu, nakuwa tayari nshahifadhi shaganda barabara. Fahimtu, ninakuwa nimefahamu. Wa jamaatu, na nimekwisha kuyakusanya yote. Wa hafidhtu, na nimekwisha kuyahifadhi. Anhu, kutoka kwake, ay almalak, huyo malaika. Ma qala, ay alqaul alladhi jaa bihi, ile kauli ambayo amekuja nayo tayari ninakuwa nishaifahamu kabisa kabisa. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusimulia ulivyokuwa ukimjia wahi. Hali gani? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahyanan, wakati mwingine, yaatini, unanijia mimi wahi, mithla salsalatil jaras, mfano wa mvumo au kelele au sauti za kengele, chuma vile kinavyogonga tum tum tum. Wa huwa, na sampuli hiyo ya wahi ukinijia kwa mtindo huo, ashadduhu alayya, inakuwa ndiyo nzito zaidi juu yangu mimi, inanitesa sana kuliko namna nyingine zote. Fayafsimu anni, lakini baadaye inaniondokea mimi hiyo hali, narudi katika hali yangu ya kawaida, sisikii tena yale makelele. Na ikiniondokea, waqad wa'aitu, kwa hakika nakuwa nshafahamu, nakuwa nshahifadhi, anhu, kutoka kwa yule malaika na zile sauti zilizokuwa nzito, nimefahamu ma qala, kile alichokisema malaika pale, na kwa nshafahamu kila kitu. Wa ahyanan, na wakati mwingine, yatamathalu, anajifananiza, yani yatasawar, anajigeuza, li, kwangu mimi, yani liajli, anajigeuza kwa ajili yangu mimi, almalaku, malaika aliyepewa jukumu la kuleta wahi, yani Jibril. Wakati mwingine yatamathalu li, anajigeuza kwangu mimi, yani yatasawar, anajitengenezea picha, liajli, kwa ajili yangu mimi, almalaku Jibril, malaika Jibril, rajulan, anajitengeneza katika picha ya mwanamme, katika picha ya mtu. Ai, yani tamathula rajulin, anajitengeneza mfano wa umbile la mwanamme.
Au hayati rajulin, au anajitengeza katika muonekano wa mwanamme. Qila, wamesema wanawavyuoni, yumkin, inawezekana, an yakuna Jibrilu, kuwa malaika Jibrilu, ata bishaklihi lasli, amekuja kwa lile lile umbile lake la asili la kimalaika, illa annahu indamma, isipokuwa tu kwamba indamma, anajibana. Malaika wamepewa uwezo huo na Allah jalla jalalu, ni uwezo mkubwa huo waliopewa malaika wa kujigeuza, kujifanya sampuli fulani fulani. Sasa wanasema baadhi ya wanavyuoni, sio kwamba anatoka kabisa katika ule umalaika anakuwa binadamu binadamu binadamu. Wanasema sio hivyo, ni kwamba ayakuna Jibrilu, anakuwa malaika Jibril, ata bishaklihi lasli, anakuja kwa lile lile umbile lake la asili la kimalaika, illa annahu indamma, isipokuwa si kwa ule ukubwa ule. Indamma, anajibanabana, anajifinyafinya, fasara ala qadri hayati rajuli, kisha anakuwa kwa kiwango cha muonekano wa mtu wa kawaida hivi. Wa idha taraka dhalik, na anapoacha hali hiyo, Jibril anapoondoka pale katika mbele ya mtume baada ya kumfikishia kile alichoambiwa na Mwenyezi Mungu amfikishie, aada ila hayatihi, anarudi vile vile katika umbile lake la kimalaika, yani anarudi kwa mkubwa. Hiyo ni moja katika kauli za wanavyuoni kwenye kufafanua maneno haya yaliyokuja katika hadithi. Wa ahyanan, na wakati mwingine, yatamathalu li almalaku, anajigeuza kwangu mimi yule malaika, rajulan, anajigeuza kuwa mtu. Wanasema Jibril anakuwa vile vile ni malaika, ila anajibinya, anajifinya mpaka anakuwa ukubwa wake kama mtu hivi. Kisha anakuja mbele ya mtume, anazungumza naye, akimaliza hapo akiondoka, anarudi kama kawaida, huyo anakwenda zake. Waqila ghairu dhalika, lakini imesemwa kinyume na hivyo. Wapo waliosema anabadilika kabisa kabisa, anakuwa si malaika tena, yani anatoka katika umbile la kimalaika anakuja kuwa mtu mtu mtu. Wapo waliosema hivyo, lakini wanasema wengi katika wanavyuoni, walhaqu, lakini kauli iliyokuwa ya haki, anna tamathula almalaki rajulan, kwamba kule kujigeuza malaika kuwa katika sampuli ya mtu, laisa maanahu, haimaanishi ya kwamba anna dhatahu inqalabat rajula, kwamba ile dhati, ule uhalisia, umbile lake malaika dhati yake imeumbwa kwa nuru. Sasa haimaanishi kwamba ile dhati aliyomuumbia Mwenyezi Mungu imebadilika, imekuwa ni dhati ya binadamu aliyeumbwa kwa udongo. Haiwi hivyo. Bal maanahu, bali maana yake annahu, ya kwamba huyo malaika dhahara bitilka surati, amedhihiri mbele ya mtume kwa picha ya kibinadamu, taanisan liman yukhatibuhu, kwa lengo la kumliwaza, taanisan, kumliwaza yule anayezungumza naye asishtuke akaona tabu, maana umbile la kimalaika ni umbile linatisha mno kabisa, si katika hali ya kawaida eti mtu kuja kukutana malaika hivi, kama ambavyo mtu kukutana na jini hivi, si katika hali ya kawaida. Wala hayo si mambo ya mtu kukaa kitako akaomba, naomba nione malaika, naomba nione jini, nione hicho kiumbe, kwani kipo vipi? Si katika mambo ya kuomba kabisa kabisa, kwa sababu anaweza mtu akaingia wazimu, anaweza mtu akachanganyikiwa, akapiga makelele, akaonekana anaokota makopo mtaani, na tulikuwa naye mzima, anafanya kazi kwenye kampuni, mambo yanakwenda vizuri, jana tumelala naye vizuri, kesho tunaamka tayari kishachanganyikiwa. Nini tatizo? Kaona jini katika picha yake alivyo, au kaona malaika katika picha yake alivyo. Kwa hivyo anakuja Jibril katika hali hiyo, anajibana bana hivi, aje katika picha ya kimtu ili kumliwaza mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kwa yale mazungumzo atakayomwambia. Tayib, anasema wa ahyanan, na wakati mwingine, yatamathalu li almalaku rajulan, anajigeuza na kujifananiza kwa ajili yangu mimi yule malaika anayekuja kuniletea wahi, anajigeuza kuwa kama mtu. Basi akijigeuza kuja katika sampuli hiyo, fayukallimuni, ananisemesha sasa, ananizungumzisha, faai Ma yaqulu, basi huwa mimi ninaelewa kile ambacho anakizungumza pale. Moja, mbili, tatu, mimi huwa ninaelewa yale mazungumzo yote anayozungumza. Wa huna qad yaqulu alqailu, hapa katika hadithi huenda akasema msemaji, limadha waqa'a at-taghayuru fi alhalataini, kwa nini imetokezea mbadiliko wa maneno, at-taghayur, kubadilika maneno katika hali mbili hizi. Haithu qala sallallahu alaihi wasallam fil ula, pale aliposema mtume katika hali ya kwanza, unapokuja wahi katika sampuli ya makengele na makelele na hivi na hivi, unapokuja wahi katika saili ile, alisema mtume wayafsimu anni, kisha ule wahi fayafsimu anni, unaniondokea, waqad waaitu bilafdhi almadhi, mtume ametumia kwa fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Waqad waaitu, ukiniondokea ule mshindo wa makelele, waqad waaitu, tayari ninakuwa nishahifadhi, nishaelewa. Lakini waqala fi thaniya, hapa kwenye mara ya pili sasa alipozungumza kwamba malaika ananijia katika staili ya kibinadamu anazungumza na mimi, kisha akasema fa'ai bilafdhi alistiqbali, yani kwa fi'li almudhari, huwa naelewa. Kwa nini mwanzo mtume aseme faqad wa'aitu, tayari huwa nishaelewa, huku anasema fa'ai, huwa ninaelewa wakati ule anazungumza na mimi. Hapa kidogo wanavyona nataka tuzingatie hapa zile hali alizokuwa nazo mtume, tabu anayoipata. Nasema aljawabu lianna alwa'ya hasala fil awwali qabla alinfisami, kwa sababu kule kuelewa kwa mtume katika ile hali ya mwanzo hasala imepatikana fil awwali qabla alinfisami, kabla ya mtume kuondokewa na ile staili ya makelele. Yani wakati ile mikelele inapiga, wakati ule ndo anaelewa. Ukiondoka ile mikelele kashaelewa zamani mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana hizo ni hali mbili tofauti. Ukiwa unakuja wahi, mtume anabadilika, anakuwa katika hali ya tabu, anapata tabu. Wakati ule wa tabu ndo anaelewa. Akirudi katika hali ya kawaida ya kibinadamu tayari kishahifadhi. Tofauti na huku hali anapokuja anazungumza naye malaika hivi kikawaida, ni inakuwa ni hali moja tu, mtume hapati tabu sana kwamba anatoka katika attention ya kibinadamu sasa, inakuwa ni hali moja tu. Anasema wa fi thani, na katika wakati wa pili, hasala hala almukalama, imepatikana kule kufahamu mtume maneno wakati ule anazungumza na malaika. Kwa maana hiyo wanasema au annahu kana fil awwali qad talabbasa bisifati almalakiyya, au inawezekana kuwa katika ule wakati wa mwanzo mtume alikuwa amevaa sifa za kimalaika, bimaana huwa anabadilika, anatoka katika hali ya kawaida ya kibinadamu, anapokwenda kupokea wahi kutoka malaika, naye huwa anatoka katika attention ya kibinadamu. Fa idha ada ila halatihi aljabaliya, pindi anaporudi katika hali yake ya kimaumbile ya kawaida, kana hafidhan lima qila lahu, anakuwa tayari amekwisha kuyahifadhi yale ambayo ameambiwa na malaika yule. Faabara anhu bilmadhi, ndiyo maana akaeleza kwa fi'lu madhi, nikiondokewa na makelele faqad wa'aitu, tayari huwa nishaelewa, yani muda ushapita. Bikhilafi thani, tofauti na mara ya pili, fa innahu ala halatihi alma'hudati, huwa yeye mtume yupo katika hali yake ya kawaida. Kwa hivyo falsafa ya maneno haya, kwa nini mtume kwanza akasema faqad wa'aitu, huwa nishaelewa, huku anasema fa'ai, naelewa. Kwa nini? Sema kwa sababu katika sampuli ya kwanza ulipokuwa unakuja wahi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa anabadilika, anatoka katika hali ya kawaida ya kibinadamu, anakwenda katika mazingira mengine, haelewi kabisa duniani kuna nini, anachukuliwa sasa huko huko ndo anakwenda anapigwa, we vima vinapiga, wakati ule anaelewa. Hiyo ni stage ya kwanza. Kisha akirudi katika hali ya kibinadamu ni stage ya pili. Kwa hivyo hapa kwenye ubinadamu sasa sema waqad wa'aitu, nimeshaelewa zamani nilipokuwa kule katika situation ile ya tabu. Anasema qalat Aisha, anamaliza kusema mama Aisha, wala qad raaituhu, na kwa hakika nilimuona mtume sallallahu alayhi wasallama. Hapa anaapa mama Aisha kwa sababu laqad kinahau ni harfu, kuna kiapo hapo. Wallahi laqad raaituhu, maana ni wamu ni lam jawabu alqasami, ni lamu ya jawabu la kiapo. Wallahi Laqad raaituhu, na hapa kwa jina Mwenyezi Mungu, laqad basartuhu, nimemuona mimi siku moja Mtume sallama, yanzilu alaihi alwahyu, unateremka juu yake wahyi, fil yaumi ashadidi albardi, katika siku ambayo ina baridi kali. Dhibiti vizuri, wahyi unashuka siku za baridi. Fayafsimu anhu, kisha ule wahi unamuondokea, unaondoka, unamalizika. Ay yaqla'u anhu, unaondoka kwake. Wa inna jabinahu la yatafassadu, na kwa hakika kipaji, jabin, kikomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yatafassadu, kinakuwa kinachuruzika. Ay yasilu araqan, kinachuruzika majasho, siku za baridi kali, pahala ambapo haitegemewi mtu kutoka jasho. Yani hapa pawasho AC kali, alafu wewe unatoka jasho, unaumwa, si mzima. Hii ni ishara ya mtu mgonjwa, labda nitakutapika. Ukiona mtu anatoka jasho wakati imewashwa AC, huyo mgonjwa huyo si mzima. Basi ndio hivyo hali ilikuwa ikimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama, jasho linamtoka linamiminika. Tena angalia vizuri neno alilotumia Mama Aisha, asema yatafassadu, yatafassadu. Hakutumia neno la kawaida yasilu, kwamba lile jasho linachuruzika, katumia neno yatafassadu. Wanasema wanavyuoni alfasdu, hili neno alilotumia Mama Aisha alfasdu, neno hili wa huwa qat'u al-irqi liisalati dam, ni kule kukata mshipa, kama ni mshipa wa mnyama au mshipa wa mtu, ule mshipa wa damu hasa ukikatwa ili damu imwagike kwa wingi, ndo kilugha inaitwa alfasdu. Kwa hivyo shabaha jabinahu bilirqi almafsudi, shubbiha jabinuhu bilirqi almafsudi, kimefananishwa kipaji cha Mtume na ule mshipa uliokatwa. Mshipa umekatwa ili umwage damu, kipaji chake kikafananishwa na mshipa huo, mubalaghatan fi kathrati al-araqi, ili kufikia mbali kumfahamisha mtu vile majasho yalivyokuwa yanamtoka kwa wingi, yani si katika hali ya kawaida. Kama ukiona mshipa umekatwa, damu inamwagika, inamiminika, yatafassadu araqan, kikomo kinamwagika majasho. Wa fi qawliha fi lyaumi shadidati albardi, na katika kauli ya Mama Aisha aliposema nimemuona Mtume katika siku za baridi kali, dalalatun ala kathrati muanati at-ta'bi wal-karbi inda nuzuli alwahyi. Hapa pana dalili za wazi zenye kutuonyesha sisi ala kathrati muanati at-ta'b, wingi wa kuteseka Mtume na kupata tabu na kupata mateso, inda nuzuli alwahyi, wakati wa kuteremka wahi, wakati wa baridi kali, jasho linamwagika linamtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama yenye kuonyesha Mtume anapata tabu wahi ukishuka. Lima fihi min mukhalafati alada, kwa sababu katika kuteremka wahi inakuwa mukhalafati alada, tofauti na kawaida ya kibinadamu. Mtume anakuwa katika mazingira mengine. Wa huwa kathratu alirq fi shiddati albard, nayo ni kule kuwa Mtume anatoka majasho mengi. Kathratul araq, Mtume huwa anatokwa na majasho mengi fi shiddati albardi, katika baridi inapokuwa kali. Hiyo si hali ya kawaida ya kibinadamu. Fa innahu yushiru, kwa hakika hapo huwa anaashiria biwujudi amrin tari'in, kupatikana jambo la ziada. Amrin tari'in, jambo jipya lenye kujitokeza. Zaidin ala atibai albashariya, jambo hilo huwa ni jambo limezidi katika tabia ya kibinadamu. Ndio maana Mtume huwa anabadilika, anateseka hivyo. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, kana dhalika kadhalika, imekuwa jambo hilo la kuteremka wahi na Mtume kupata tabu kadhalika kwa mtindo kama huo, li yabluwa sabrahu, ili Mwenyezi Mungu aijaribu ile subra ya Mtume, vipi atasubiri katika tabu kama hiyo. Wayartadha lihtimali ma kallafahu, na aonekane Mtume anaridhia na kukubali yale mambo aliyomtwika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, min a'bai nubuwa, katika tabu na majukumu ya utume, ili aridhie. Anapigwa vizuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapata tabu kama hizo. Kwa hivyo haya ni katika hali anazozieleza Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Nilimuona, anasema Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Walaqad raaituhu, na kwa hakika nilimuona Mtume sallama, yanzilu alaihi alwahyu, unateremka kwake yeye wahi, fil yaumi ashadidi albardi, katika siku za baridi kali sana. Fayafsimu anhu, kisha ule wahi unamuondokea Mtume. Wa inna jabinahu, na kwa hakika kikomo, yani kipaji cha uso cha Mtume, la yatafassadu araqan, kinamiminika majasho kwa wingi, kinamiminika majasho kwa wingi. Hii ilikuwa ni hadithi ya pili katika Sahihu al-Bukhari. Taban kuna baadhi ya mambo tumeyabakisha, hayo tutakuja kuyakamilisha katika wiki ijayo insha Allah, katika darsa ya siku ya Jumatatu ya wiki ijayo insha Allah. Tayib, kesho insha Allah darsa yetu itaendelea katika Masjidi Sunna Raha Leo, na huko tuna darsa ya tafsiri ya Qur'ani tukitumia tafsiru Saadi, tafsir maarufu ambayo ameandika al-Imam Abdurrahman ibn Nasir Saadi. Kwa hivyo kesho inshallah darsa tutakuwa kule, ama hapa tutakuwa katika kila siku ya Jumatatu na Jumanne kama ambavyo tumekwenda katika wiki hii. Nasallallahu al-afwa wal afiyah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.